Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, we want to welcome you to our Gulf Online Media, and with me here is
Guys, I'm the Ivano TV. Welcome to our show. So guys, today tunaongelelea mambo ya WorldCoin. WorldCoin has been trading globally, especially in Kenya. Now this is why we are here today with my brother. Yeah.
Thank you, thank you guys. As you have heard on the television, these videos are going viral. Vile watu wamepanga line wakiwa wengi. You know, watu saa hii hawana chakula, chakula ilipanda. People, they cannot afford food anymore. And this is the reason why wakati wa America wali realize in Kenya people are dying of hunger, waliamua kucome up na idea ya kuwaibia macho zao. Na inasemekana ya kwamba hizi macho once umeenda umepigwa picha, hizo macho kuna mahali zinapelekwa. Hao watu nasikia, unajua kama vile tu unaonanga kuna kuanga na dola ushetani kwa dola. Sijui kama ushaiona kuna kuanga na ushetani kwa dola. Ushaiona kuna kuanga na ushetani kwa dola? So ya kuna kuanga na jicho fulani hivi ya ushetani kwa noti ya dola. Sasa kuna vile sasa watu wamecome up na idea ingine, watakuwa na control dunia kupitia hizo nini zenye watu wanachukuliwa za macho, lakini watu wameamua hata kupeana maisha yao kwa sababu wapate tu chakula. Unajua 9000 kuna mtu hata tangu corona iishe hajaiguza 5000 zikiwa cash. This is the reason why watu, mimi niliona hata mama mwingine akihojiwa, anaulizwa, mama, wewe na wewe ni nini hii umekuja hapa na hii mambo ya WorldCoin hii sijui ni nini kwako ni nini? Akasema ya juu yeye aliambiwa tu yeye akuje, unapigwa tu macho picha, alafu unapewa pesa. Yeye amekuja kupewa pesa, yeye hata watoto wamelala njaa. So Wakenya waelewi kitu.
By the way, guys, for those who don't know what we are talking about, we are talking about WorldCoin. And who is the owner of WorldCoin? The owner of the WorldCoin is known as Sam, and he is also the CEO of ChatGPT. And guys, he is an American guy. And for you to register a WorldCoin, lazima uskaniwe macho, eyeball, na device yenye inatumika kuskaniwa kwa kuscan macho yako inafahamika kama orb. Ni kakitutuka kenye mnaona kwa screen haka kanakaa hivyo. Na for you to get a WorldCoin, kuna wale wenye wanauza, kuna wale wenye wananunua. Na inasemekana kwamba ukienda kuskaniwa macho kama kweli, na kama saa hii uko Kenya, unaweza hata angalia hapo Ambassador, unaweza hata angalia KICC uone vile watu wamejazana huko. People they are so desperate. Kenya kwa kweli kumechemka, nimeamini Kenya kumechemka. Kama kweli mtu anasikia tu ati endeni mskaniwe macho, alafu imagine ni data zinachukuliwa, ni data zinachukuliwa. You don't know where they are taking your data. Ni kama guys, wacheni niwaambie kitu. Simu yako kuna wale watu wenye wanafunguanga simu na hii kidole, kuna wengine wanafunguanga simu na face, yani hiyo password. Yani you guys, you don't even care about why are they even scanning the retina? Why are they scanning the eyeballs? Why is it that they are so interested in the eye, guys? Hmm? Wewe ile kitu yenye uko after, hata niingizwe kwa Illuminati nifanye nini, mimi watoto wangu hawatalala njaa nikisikia kuna mahali kuna peanwa 7000. Hmm? Yani you guys, na to make the matter worse, if kama wewe ni Muamerika, kama ulikuwa unaishi maybe US, UK, you are America, yani auskaniwi na you are not supposed to register. You are not supposed to be having this hub. Hiyo kitu tu ndio imenishangaza. Najiuliza why is it that wanasema kama wewe ni citizen wa America ati haufai kuingia kwa hizi vitu. Mimi mpaka nimeshindwa guys. I'm yet to do some researches. And I've told my mom, I've told my friends they should not go there. Hizo vitu mpaka tuamini ni nini. Imagine guys, ni kama tu kwenda kuambiwa, ni kama tuseme tu uko na cereal business.
Unasema, unaambiwa nipee hii cereal business nikupee 7K. Eh? Yaani mahali naona Kenya imefika tu ni ukatwe sikio ama maybe ukatwe mkono upewe pesa, watu tu wataitikia. Bora ni mali inatajwa na pesa. Guys, let us know what you think about this WorldCoin at the comment section, guys.
Yeah, and then Ivano, pia kuna kitu imenishangaza. Government ndio ilipatia hao watu. Hao watu walikuja Kenya na wakachukua license na wakapewa mpaka place watafanyia. Hiyo ni kitu ilikuwa inajulikana, na waka publish kwa gazeti pia hii kitu ita happen siku fulani, na watu wakakuwa notified, mpaka watu wakakuwa na bangles, wakatembea kwa vijiji nini, kwa zile sehemu za mamaskini, wakizunguka na hizo posters wakisema siku fulani kutakuwa kunapeanwa pesa, unaenda unachukuliwa picha ya macho alafu unapewa pesa. Watu walitoka Kibera, walitoka wapi, walitoka Mathare, walikuja kwa miguu. Watu wametoka sehemu nyingi sana, wale watu hawajiwezi. Na watu walipofika pale, watu walikuwa wengi mpaka yani kupitiliza, too much. Sasa government ndio baadaye ikakuja ikarealize wamejitia maji. Do you know they chased the people wenye walikuwa wana ninio, unajua waliwafukuza. Waliwafukuza wakawaambia tokeni hapa, they chased them away.
And jana
Waliwafukuza wakawaambia no, hizi ujinga mnafanya huko hatutaki, tokeni hapa, endeni mtafute mahali pengine penye mtafanyia hizi vitu zenye mnafanya hapa. Swali yangu ni moja, kwani hawakujua watu wataingia hivyo kimzima mzima? Juu watu waliingia kimzima mzima, watu wamekuja mpaka makanga wameacha kazi, wao wataki kujua. Na niambia my friend, mimi hata nikukufa ninakufa, ni heri nikufe kama nina njaa kuliko hata mimi hawa watu watakienda wanitumie. Mtu hana shida. You remember there was a time kulikuwa na jamaa walikuwa nasema sijui ni wapi watu walikuwa wanaendanga, ukikatwa kidole kubwa ya mguu unapewa pesa fulani.
Zimbabwe, Zimbabwe.
Zimbabwe. Exactly. Mtu anaenda anakatwa hii kitu. Kuna wengine walikuwa wanakatwa hata vidole viwili, hata wengine vitatu because of money. Hey. You know guys, let me tell you something. Kila wakati mtu anakuja kukuambia nifanyie hivi, nitakufanyia hivi, jiulize maswali, wacha tu kuingia tu kama mtu mjinga. You remember there was this system ya bottoms up ilipokuja, people wali misunderstand the word bottoms up, wakasema ya kwamba maisha itatoka chini ikienda juu. Unaona? So yani mtu mwenye hana pesa atapata pesa, mama mboga atapata pesa, vitu unga itatoka shilingi ngapi itarudi mpaka 90 bob. Guys, ilienda opposite. Sasa watu wanalia, sasa watu hakuna mahali pa mtu kutorokea. People are dying, people are suffering. Unaona? Sasa hii tena mnakuja kuambiwa ya kwamba tena oh sijui kuna sijui kama umesikia kuna huduma namba ingine pia imekuwa imposed pia watu wanafaa. Have you heard that?
Guys, guys, aki
I think Ivano, we have a lot to talk about. We have a lot of things that are happening in Kenya. Kuna huduma namba ingine inasemekana sasa hii itasimamia NHIF, itasimamia sijui nini, itasimamia nini. Sasa watu wakakuuliza swali, what about the huduma namba? Sasa hiyo swali, hii tena ni pesa ingine tena, tax tena, tunafaa watu Kenya tena wabebeshwe tena tax tena. Hiyo kitu imagine ita cost pesa ngapi tena by the time watu wa nini? What about the huduma namba? So guys, mimi I think Kenyans they are tired. Watu Kenya wanataka tu kuchukuliwa macho. Na wacha nikwambie watu wasikuangalie vizuri. Hii government venye ina behave ni kama inataka kufukuza hawa watu na wala, imagine hawa watu wanapea watu 9000. Imagine. Na government iko na mpango ya kuwafukuza Kenya, hawataki. Na Wakenya already washapata pesa. Unajua kuna watu walikuja tao hawakupata hizo pesa. Walifukuzwa kabla wafikiwe. Wameleta shida. Imagine walilala tao.
Jackson, Jackson.
Yeah.
Nasikia wengine wanauliza kama kuna vile mtu anaweza skaniwa macho yote mbili apate pesa ya macho mbili. By the way guys, acheni niwaambie, sijui makosa, you guys, are you blaming our president of Republic of Kenya, William Ruto? Because unajua hii shida naona ni kama unaona sasa Ruto alikuwa ameambia watu mama wa boga nitamuwekea wifi, kijana wa bodaboda sijui nini. Sasa hizo promises zote hakuna hata moja ajai amenini. Hata afadhali angeachana na hizo promises. Mimi naona Kenya kumechemka juu ya hiyo. Alafu guys, acheni niwaambie, saa hii Kenya chakula kila kitu imepanda. Tax ndio hiyo. Hata unatuma pesa unakatwa mingi.
Kuangalia hata akaunti yako unakatwa pesa. Yaani Kenya saa hii maisha imekuwa ngumu, maisha hakukaliki Kenya, watoto hakuna kazi hata Kenya. Nyinyi mlisikia His Excellency akisema ameitishwa watu milioni 1 waende wafanye kazi Gulf countries. Anataka watu walete Kenya madola. Nikajiuliza, why is it that our president hawezi akafanya mpango at least he create some opportunities there in Kenya kuliko kutuma watu huku wakuje waendelee na kutesekea huko, kuliko kutuma watu huku Gulf na mshahara ni kidogo, na anasema anataka watu walete dola Kenya. Like seriously guys, ndio hatukatai watu wakienda Gulf, lakini si wakae chini hata waseme mtu mwenye atakuwa analipwa pesa kidogo aanziwe kulipwa na 1500 ni 50, 1500 riyals. Lakini yeye amekaa tu hapo anaongea mingi, yani our president anaongea mingi, badala tu anyamaze afanye kazi yake kama amenyamaza, eh? Yeye ndio naona mimi analeta hizi macomplication. Haya, unaona watu wamepanga line, eh? Jana watu wamefukuza my friend, karibu wapigane na mapolisi wakisema hawawezi enda kama hawana hiyo pesa. Wao walikuwa wanalia hapo. Guys, did you see? Ilikuwa KICC. Wanalia, wanalia, wanasema hawawezi rudi nyumbani, watoto wakalale na njaa. My friend, Kenya kumewaka. Kenya ni kubaya sahii, hakuna pesa. Tutakimbililia wapi, eh? Lakini watu wajitume by the way. Mimi naona hata watu wakienda wapande mahindi manini, wataenda mbali, wataenda mbali. Watu wasitegemee vitu za bure. Watu wakishindwa huko Kenya wakuje huku tutafute, sisi tutawaconnect tu. Tutawaconnect as long as uko na passport, sisi tutakuconnect. Kama we ni mwanaume unafaa utafute maybe 120 ama 150 na unapata kazi ya baristas, kazi ya security, kazi ya kuangalia CCTV, kazi ya driver, kazi ya delivery, eh? Kwanza huku kuna jobs mingi sana. Kwanza hapa Almarai kila Jeddah, Dammam, Riyadh, Jizan, Al-Qasim, Albaha, kila mahali kuna Almarai. Almarai wana deal na vitu mingi sana na kuna kuanga na job opportunities mingi sana hapa Almarai. Kwa hivyo watu wakuja hapa. Sasa shida ni ile kitu yenye nimeshangaa hapo, mpaka tushushu, unaona kashushu kanaenda na nini ile nini, kanaenda hapo kakilia kakisema nipewe hiyo pesa mimi. Tushushu tuguka, ai, kwani hiyo pesa imeongezwa mafuta ama ni nini? Wa Kenya, ai, Wakenya, Wakenya,
My dear, wacha nikuambie, kuna wakati wa mama walikuwa wanapatanga pesa ya wamama wazee. Unakumbukanga wamama wazee walikuwa wanapatanga pesa last kwa ile government iliishanga, unakumbuka?
Kwani waliacha?
Waliacha. I'm telling you things are happening in Kenya. Juzi uliona watu walikufia Londiani. I think we need to talk about this issue. Watu walikufia pia Londiani, watu wengi sana, na government na ya nini ya county government na governor akaamua kucome up na fundraising ya pesa, watu wachange pesa ndio waweze ku compensate wale familia walipoteza, wasione ni kama juu wengi walikuwa breadwinners na watu wakajitolea, watu kutoka ng'ambo, watu wenyewe, kila kaunti wakubwa wakubwa wakakuja wakachanga pesa. Guess ni how much ilichangwa? Ilichangwa 13 million, 13 million, 13 million. Unajua ni ngapi ilimanage unajua walitumia pesa ngapi kupea watu? Walipea watu only 3 million, na hii the rest wakasema, oh, hii ilikuwa ya kukomboa tent, oh, hii ilikuwa ya kulipa pastor, oh, zile gari zilibeba mwili zikipelekwa sijui, oh, sijui hospital bill, oh, sijui what, pesa zikakuliwa zikaisha. Sasa saa hii hata wale watu pia walipewa, walikuwa wanapewa sijui 90,000 90,000 wenye walimanage kupata. Na unakuta for example, wewe mimi niliachanga bibi yangu akabaki na watoto, mtoto wangu amekufia kwa hiyo accident. Sasa unakuta bibi yangu sasa mabrother in law, wale mabrother zangu sasa ndio wameenda kuclaim hiyo pesa, badala mama ya mtoto aclaim pesa, mama anaenda kuclaim pesa, anaambiwa pesa zishachukuliwa. Sasa what is happening in Kenya? People are tired of this. Mazee, people are tired of this situation in Kenya. Hii situation iko Kenya saa hii, watu wamechoka.
People are tired. Watu wanataka tu kukufa. Saa hii hakuna, saa hii hata watu wakiambiwa saa hii mfanye anything for money rituals, people they will do. Watu wamechoka. People are tired.
Lakini Jackson, watu wanafaa kujiuliza hii pesa kwa kweli inatoka wapi? Imagine Jackson, wewe kuna mtu atakwambia ukuje, unajua anachukua data yako, ujui anapeleka wapi. Imagine ni kama tu kusema mimi niuzeni alafu mnipee 7K, mnipee 9K. Yaani watu, kwani hizi pesa zinatoka wapi Jackson? Hizi pesa zinatoka wapi? Alafu bado mimi naona kama ni dunia inaisha. Angalia pale Mackenzie, Shakahola. Eh? Angalia ni watu wangapi wamekufia hapo na bado wanaendelea na kuchimbuliwa. Na bado hiyo kitu inaonekana ni kitu kidogo, na ni watu wa Kenya wamekufa over 120, watu over 120 wanauliwa na mtu mmoja, eh? Na mbona hawataki Pastor Mackenzie akitoboa siri? Who was behind this? Kwa sababu Pastor Mackenzie, wacha niwaambie guys, Pastor Mackenzie ni kama tuka branch, yaani kuna main route wenye walikuwa kwa hii nini. Pastor Mackenzie ni kama tu ni agent, ni broker. Kuna ma agents, kuna ma HR wa hiyo kazi. Hawezi kuwa ni yeye alikuwa anachimba hizo makaburi zote, yeye mara ndio ako pale akiangalia watu wasitoroke, Yeye ndio anaambia watu wa fast mpaka wakufe. Hapana. You guys, sometimes we have to open our eyes and we have to think big, eh? Kenya sahi manzi, yani unaenda church aje unajipata uko Shakahola, ushakufa already, watu wenu hawajui uko wapi. Nyinyi mnajua ni watu wangapi wenye wamepoteza watu wao Kenya, wametafutwa, they are nowhere to be seen. Ni kama kwenda church ya Pastor Ezekiel alafu unapotelea huko na huko umeambia mtu na unapotea kabisa, si watu watakutafuta. Unajua afadhali mtu mwenye amekufa ukaona ndio huyu amekufa, sasa ni kumzika, kuliko mtu mwenye amepotelea kwingine. Ai manze guys, this is becoming, I don't know what to say. Kenya sijui tunaelekea wapi. Hapana. Aya, angalia saa hii hii maandamano. Hii maandamano imeleta hasara kubwa sana. Hii maandamano watu wameuliwa, watu wengine wamekuwa viwete, watu yani biashara zao zimesambaratika, eh? Hai, mimi hata sijui ni nini inaendelea Kenya. Mimi sijui. Guys, niambieni kwa comment section. Nyinyi according to you, what do you think guys? Ai,
Things are bad, my dear. Even hata ukiangalia history unaongelelea Shakahola. You remember when was the time Pastor Mackenzie was arrested? Si aliarrestiwa si ni kama miezi kadhaa ziliisha.
Miezi 6.
Yeah, recently media imetoa information, walienda kutembea huko wakakuta hata polisi wenye walikuwa wanalinda hiyo place wenye walizuianga hata Raila kuingia huko, si walisema ati hii place inachungwa. Walienda huko wakakuta hata hakuna polisi huko, walishatokanga huko. Kuenda huko wakazunguka huko wakakuta kuna fresh graves zenye watu wamezikwa juzi. Fresh graves. So my dear, nazo ndio walikuwa wakisema kama Mackenzie ndiye alikuwa anazika watu na saa hii tangu ashikwe si yeye ako kwa ground, ni nani huyu anazika hawa watu?
Na si media personality, media houses walikatazwa kwenda huko Jackson. Si Ruto mwenyewe.
No, walikatazwa. Hiyo stories unajua iliisha. Unajua wakati media wanashindilia mahali, gava inatumanga watu security pale kwa sababu waonekana wako pale. Lakini wakati sasa media iliacha kwenda, sio biashara walitokanga, polisi walitokanga huko. Nasikia walitokanga huko, si media walienda huko wakidhani labda watazuiwa kuingia, kwenda wakupata mtu. Si wakaamua kuzunguka huko ndani sasa, wakazunguka wenyewe. Wakakuta kuna makaburi zingine watu wamezikwa hapo fresh. Sasa ndio wakapiga, wakakuja wakatangaza hizi kaburi ni nani anazika watu na ili hali Mackenzie ako ndani.
Jackson, wacha nikwambie, I'm not judging, lakini wale ambao tunaita watumishi wa Mungu, wao ndio mashetani. Hata shetani mwenyewe ni kama ameanza kuwaogopa. Vitu zenye watu wa Mungu, yani watumishi wa Mungu wanafanya ni vitu za kushangaza manzi Jackson. Juu tumekuwa tukiona scandal, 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 scandal. Ni kama hata Mungu mwenyewe amekasirika. No wonder ameamua kuachilia kila kitu. Mi kama inawezekana Mungu sasa akuja atukujie, Atukujie sisi wote tuanze tena upya. Hai, this is too much. People are suffering innocently. Watoto walikuwa kwa hiyo church ya nani, Pastor Mackenzie. Mtoto innocent unamwambia aje afast mpaka aone Yesu, hata ajui Yesu ni nani. Na hata hauna huruma kabisa. Mimi sijui kwani watu wengine hawana huruma kabisa, Jackson. Mtoto unamwambia fast till death aje. Mtoto ni mtu mwenye ajui kitu, mtoto anakuanga mtu innocent. Yaani unaangalia tu watu na yani Pastor Mackenzie yeye hakuwa na fast, anaangalia watu wana fast mpaka mtu anakonda, anakonda, anakonda Jackson mpaka anakufa. Pastor Mackenzie akimwangalia. Leo hii amezuiliwa pale, utasikia tu ameachiliwa na bond, kwa sababu hii kitu ni kitu ilikuwa inafanyika. Mimi sitaki kusema mengi guys, ni sawa tu. Mungu tuonekanie, Mungu linda watu wako.
Ngoja tu tuachie hapo, kwa sababu Mungu tu ndio muweza wa vyote na kila kitu iko mikononi mwake. Manake mapasta siku hizi, wacha nikuambie, shetani siku hizi amejua pastor wanataka pesa, na shetani alikuja na wakati walikuwa na fast akakuja akawatempt akawaambia ni aje, nataka uweze kujirusha kutoka juu na nitakupatia hii mali, nataka uache Mungu na nitakufanya ukupatia mabuilding kubwa kubwa, utakuwa na mali mingi sana hata kuliko vile unafikiria. So waliingia kwa mkataba na shetani. Wakati Yesu aliresist shetani, mapasta wenye wako Kenya wao wanataka pesa, walikubali. Na ndio kwa maana unaonanga vitu zenye wanafanya haziambatani na Mungu, zinaambatana tu na shetani. Vitu wanafanya ni yani ni kama vitu zinafurahisha shetani. Yu shetani wakati ana roam huko heaven, here and there, Mungu anauliza shetani, "And what are you doing here today?" "No, I'm just roaming here and there." Have you considered my servant nani anaitwa nani, Kavwele Junior? Anasema, "Yeah, God, I told you that man sleeping with the mother. I told you." So, unaona wanafanyaga tu mapenzi na mama yake kila siku, hata unaona nilimdanganya tu kidogo na akalala. So you see, have you considered my servant Pastor Ken? Which one? That one? Ah, which one? That one already. Ah, huyo ashaenda na Katungwa with the nini na with the growth on Rosecoco. Aya, kidogo anakauliza, "Have you considered my servant prophet, no, priest what Joseph, sijui nani, have you, sorry?"
Joseph Kariuki.
Kariuki, have you considered him? Akasema, "Yes, I have. The one I nini I did what I wanasemanga nini, I crashed on top of a woman."
Ni noma, ni noma.
So guys, so sina hatuna mengi guys. We kama kuna comment yoyote, we are not judging, we are just saying the way it is. Hapa ndio mahali station ambayo utaambiwa ukweli, zile vitu zenye hauambiwangi tutakuwa tunazikusanya zote tunawaletea hapa. Chenyu tu ni kulike, comment, share na pia kutoa maoni, na tutakuwa tunapitia comment zenyu, tutakuwa napitia na tutakuwa tunajibu. So guys, au vipi Ivano?
Guys, acheni tumalizie hapo. Kindly kwa wenye wana join saa hii, comment at the comment section. Make sure umesubscribe kwenye the Ivano TV and also to Jackson 254. Please, we will really appreciate and thank you so much for your support. We don't take it for granted. Cheers.
Cheers guys, bye. God bless you.